Mapinduzi CCM kimekuwa ikishuhudia makada wake mbalimbali wakitangaza nia ya kutaka kupata ridhaa ya kuwakilisha chama hicho. Na sasa tuelekee kule Mbeya ambapo hii leo waziri wa nchi ofisi ya rais asiyekuwa na wizara maalum Profesa Mark Mwandosya ameungana na makada wengine wa Chama cha Mapinduzi CCM kujitokeza kutangaza nia yao ili kuteuliwa na chama hicho kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwishoni mwa juma lililopita tumeshuhudia makada watatu wakitangaza nia ya kuteuliwa kuwania nafasi hiyo ya juu, ambao ni pamoja na mbunge wa Monduli Edward Ngoyai Lowassa, mbunge wa Bunda Stephen Masatu Wasira pamoja na mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Lameck Nchemba. Kakuru Msimu hii leo ameweza kuhudhuria wakati Mark Mwandosya akitangaza nia yake ya kutaka ridhaa ya CCM ili agombee urais.
Mwaka 2005 jina la Profesa Mark Mwandosya lilikuwa ni miongoni mwa majina matatu yaliyopitishwa na kamati kuu ya CCM kabla ya kupelekwa kwenye mkutano mkuu ili kupata mshindi. Washindi wengine katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Afrika AU Salim Ahmed Salim aliyeshika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikichukuliwa na Jakaya Mrisho Kikwete ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muda wa takriban miaka 10 hivi, Profesa Mark Mwandosya amekuwa kimya kwenye siasa za Tanzania kiasi cha wananchi kuanza kuhoji kulikoni kuhusu ukimya huo. Lakini leo hii anajitokeza hadharani kwa kudai kuwa kimya kingi kina mshindo na wala yeye sio mropokaji kama ilivyokuwa na siasa wengine.
Sasa mi si mtu wa kujisifu mara nyingi, ndio maana hata watu wanasema hawaelewi wengine nimefanya nini katika wizara zilizopita. Waulizeni ambao nimefanya nao kazi. Aliye na masikio asikie, aliye na macho aone. Tumefanya mengi, lakini sisemi mimi nimefanya hiki, nasema tumefanya. Labda ndio sababu sisikiki.
Kama ilivyo kwa wagombea wengine kuonyesha vipaumbele vyao pindi watakapoingia madarakani, Mwandosya anabainisha mambo 10 atakayoyapatia kipaumbele ili kukuza uchumi wa nchi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo, utalii, kusimamia miiko na maadili ya viongozi na kuzuia ufisadi serikalini.
Mwenyezi Mungu akitujalia, serikali tutakayoiunda ni serikali ambayo inadhamiria kuwaondoa wananchi kutoka lindi la umaskini, kukuza uchumi wa kisasa uliojikita katika misingi ya sayansi na teknolojia, na kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kama chachu. Huu ndio msingi wa uchumi wa kisasa tunaotarajia kuujenga.
Kwa upande wa huduma za jamii, Profesa Mwandosya anabainisha kuwa kipaumbele cha serikali yake endapo atapata ridhaa ndani ya chama itakuwa ni elimu na afya ambavyo vitakwenda kwa pamoja, ulinzi na usalama wa nchi, bila kusahau suala la ajira kwa vijana ambao atawatengenezea mazingira ya kujiajiri.
Sasa wakati mwingine ukisema elimu namba moja au afya namba moja, basi mtazidi kubishana, inafuatana. Kama wewe umewahi kuwa mgonjwa kama mimi, unajua kwamba afya inaweza kuwa namba moja, hasa baada ya kupata elimu tayari. Sasa kwa upande wa afya, ambalo naweza kusema ni kwamba kwa muda mrefu kwa kweli tumezingatia tiba zaidi kuliko kupunguza uwezekano wa matokeo ya maradhi, kinga. Kwa hiyo labda turudi katika misingi, tutapunguza sana matumiaji ya fedha, matumizi ya fedha. Kila saa tunazungumza MSD, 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 lakini mitaro yetu yote michafu michafu michafu, mbu wengi, wakina bwana afya ndio kabisa tuna wengine hatuwafahamu, simfahamu bwana afya yangu katika mtaa wangu, ambaye ndio anaweza kutusaidia ili tusipate maradhi, ili tupunguze kufika hospitali, ili tupunguze Gharama za madawa.
Kupitia kauli mbiu yake inayosema kwa pamoja tutajenga Tanzania tunayoitaka, Profesa Mark Mwandosya amechangiwa zaidi ya shilingi milioni 10 ili kumwezesha kwenda mkoani Dodoma kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya rais Jumatano wiki hii ambayo gharama yake ni shilingi milioni 1. Tukio hilo lililofanyika kwenye viwanja vya Mkapa jijini hapa limehudhuriwa na wazee maarufu wakiwemo machifu wa kimila, mbunge wa viti maalum Mary Mwanjelwa, wajumbe wa mkutano mkuu kutoka Zanzibar, viongozi wa CCM mkoa wa Mbeya na makada wa chama hicho. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.